Hao ni magoons unaongelea, ndugu yangu.
Si magoons, ni Waluhya walitolewa kutoka Kakamega, wakaambiwa ya kwamba wanakuja kukaribisha nini crooks mwingine hapa.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Crooks mwingine anaitwa Gachagua. Wakakuja wakaenda airport. Walipoenda airport, Malala hakuonekana. Malala tu alikuwa tu kwa gari ya Gachagua. Hakuonekana. Hawa Waluhya wakawaambia mkitaka kusaidika endeni Jacaranda. Kuna hapo Waluhya wenye watawasaidia. Ndugu yangu Malala, tunajua unafanyanga biashara na jamii ya Mulembe. Hiyo tunajua. Na hakuna kitu yote ushaileta kwa jamii ya Mulembe tangu kuwe senator. The only thing umefanyia jamii ya Mulembe ni mambo ya drama. Umepeleka shule yako mpaka national wakashinda Kibaki akiwa. Hiyo ndio the only thing umefanyia watu wa Waluhya. Tunakukumbuka tu kwa drama. But hizi vitu zote zimebaki unatufanyia Malala. Si vitu mzuri. Mimi kama speaker wa Jacaranda ilibidi jana nikusanye Waluhya wenye watoka Kakamega, niwarendishie nyumba ya kulala wakingojea fare yako ya kwenda Kakamega.
Rudia hapo, rudia hapo. Ngoja, ngoja, ngoja.
Malala ndugu yangu, Jacaranda si pahali pa kuleta watu kutoka Kakamega kuja kulala hapo hivyo. Wewe hakuna vile utabeba Waluhya kutoka Kakamega, Cholera Ward, wanakuja kulala hapa Jacaranda. Mimi kama speaker wananieka ya kwamba mimi niwatafutie pahali pa kulala. Niliwatafutia pahali pa kulala hapa Soweto, na wamelala hapa Soweto, wanangojea fare yako watumie fare warudi Western.
Ndio mmoja.
Na ndugu yangu, kuna wengi sana. Kuna mmoja hakukuja, sikumuona na hadi sasa bado analala.
Hao ni magoons unaongelea, ndugu yangu.
Si magoons, ni Waluhya walitolewa kutoka Kakamega, wakaambiwa ya kwamba wanakuja kukaribisha nini crooks mwingine hapa.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Crooks mwingine anaitwa Gachagua. Wakakuja wakaenda airport. Walipoenda airport, Malala hakuonekana. Malala tu alikuwa tu kwa gari ya Gachagua. Hakuonekana. Hawa Waluhya wakawaambia mkitaka kusaidika endeni Jacaranda. Kuna hapo Waluhya wenye watawasaidia. Endeni hapo muulize speaker ni nani. Wakapata mimi nikawapea, nikawapanga, nikawapeleka palipo kulala. So Malala, hawa vijana wanangojea na wamama wako hapa wanangojea fare yenye uliwaahidi waende warudi Kakamega. Kuna 10 kutoka Busia, kuna 10 kutoka Trans Nzoia, 10 kutoka Bungoma, alafu 50 kutoka Kakamega, 10 kutoka Vihiga. Malala, wale Waluhya wenye ulitoa Western bado wanahangaika hapa Jacaranda, wanangojea fare yako waende nyumbani. Na mimi naambianga Waluhya, kuna watu wa kufuata. Hamwezi fuata mtu kama Malala. Malala atabenga na thermos. Bora yeye thermos imejaa, yeye ako sawa. Hizi vitu zingine ananga haja nazo. Huyu Malala walipoita watu wa kwanza kwenda, watu wa kwanza kuita State House kutoka Western ilikuwa huyu governor Trans Nzoia George Natembeya, ndiye alienda State House na alisema ya kwamba kura imeisha, wananchi wafanye kazi, waungane na rais wafanye kazi pamoja. Hata saa hii nashindwa, sijui wako wapi. Huyo ndio mtu wa kwanza kuitwa State House, George Natembeya, na tunaona speech yake akisema, akirai wananchi ya kwamba siasa imeisha, wananchi warudi wafanye kazi pamoja. Gavana wa pili alikuwa kutoka Kakamega na akakusanya takataka yake yote akaenda nayo State House, akiongoza governor, senator. At that time Malala alikuwa SG wa UDA. Walipokuwa pale kuna vitu waliitisha.
Handout.
Kuna vitu waliitisha. Governor aliitisha, akaongelea mambo ya mbolea, akaongelea mambo ya miwa yenye ina affect watu wa Kakamega. Walipofika kwa Senator Khalwale, Senator Khalwale aliitisha uwanja ya bullfighting. Walipofika kwa SG wa Kakamega, SG wa UDA Bwana Malala, Malala aliitishwa ajengewe nyumba yake. So nataka kuambia Waluhya, Malala hana ajenda yake yoyote na nyinyi. Ajenda yake ni yeye mwenyewe. Aliitisha nyumba, si alijengewa nyumba? Sasa unaona akiitisha kitu kingine. The same same Malala ndiye anatembea akipinga Waluhya nyumbani. Anapiga Natembeya, anapiga Eugene, anapiga Ifo nani Wetangula anapiga Musalia. The same same na Tembe na Malala. So hatutaki uongozi ya magoons Kakamega. Na Kakamega inaelekea pale penye Bungoma iko. Unajua Bungoma iko tu na magoons. Hakuna kiongozi Bungoma. Kutoka kwa governor mpaka kufika kwa MCA ni goons. Hakuna mtu mwenye anaweza sukuma ajenda ya mtu yoyote wa Bungoma kule. So ndio mnataka kupeleka Kakamega. Sasa hebu imagine eti sasa next governor wa Kakamega eti ni Boni Khalwale. Governor. The only thing tunajua naye bullfighter. Senator wa Kakamega eti ni Malala. The only thing tunajua kutoka kwa Malala ni drama king, mwalimu wa drama.
Festival. Festival.
Hizi mambo yes. Hebu imagine. Alafu unakuja kwa MP eti unaletewa Rashid. Ako kwa MP.
Echesa.
Rashid Echesa. Alafu to make matters worse, mnakuja sasa mnachagua Nuru Okanga kama MCA. Hiyo kaunti itakuwa aje? Hebu imagine hiyo kaunti itakuwa aje? Wa mix hawa watu wakichagua Nuru Okanga kama MCA, wachague pale mtu mwingine tofauti, waeke pale. Na najua Nuru Okanga anaenda kupita, but wa mix. Angalia sasa hii ndugu yangu ni Bungoma County. Governor wa Bungoma County ni former DO. Compare Bungoma na Kisumu. Kisumu unapata governor ni Professor Anyang' Nyong'o. Senator wa Bungoma anaitwa sijui nani Bifwoli, sijui nani Bifwoli. Ni former PA wa Speaker National Assembly. Enda Kisumu unapata Kisumu, senator wa Kisumu anaitwa Professor Wakili Tom Ojienda. Enda Bungoma, women rep wa Bungoma anaitwa sijui nani wa Mbilianga, former headmistress wa shule ingine primary ingine hapo Kisumu ni Dr. Oburu Odinga. Angalia hiyo, hawa watu wakienda State House, vitu zenye wanaenda kuwakilisha, hizo vitu zenye wanaenda kuitisha ni agendas.
Agendas.
Professor, angalia MPs wa nini? MPs wa Bungoma, Didmus Barasa, ni former GSU. Former GSU. Bungoma County iko na, it's either former GSU ama former police. 7 out of 9. 7 of them ni goons. Ni goons. Ebu enda Kisumu, unasikia professor, doctor, sijui nani nani. Ili wakienda State House wanaenda kuwakilisha agenda ya mwananchi. Watu wa Bungoma, na waomba ndugu zangu wa Bungoma, mjaribu kumix hizi vitu. Mkichagua goons, mnachagua kidogo mtu mwenye amesoma, professor. Mlipewa chance ya kumtafuta. Si eti watu hawajasoma Bungoma. Bungoma watu wamesoma. Ukiangalia mtu mwenye alikuwa anawania useneta na useneta mwenye ako sahi ni professor. Lakini watu wa Bungoma wakaacha professor, wakachagua goon. Alafu sasa hivi wanalia eti maendeleo inaenda Kisumu. Kisumu walijipanga kuchagua wale watu wenye wamejipanga. Hata nyinyi watu wa Bungoma mjipange. Mlipoenda kwa Ruto mliitisha sherehe ya Madaraka Day, sijui sherehe gani. Si mliletewa? Hiyo ndio sherehe mliitisha.
Unamaanisha hawakuitisha maendeleo, waliitisha sherehe.
Waliitisha sherehe.
Walio waliitisha sherehe.
Si Waluhya, watu wa Bungoma.
Yes, watu wa Bungoma.
Watu wa Bungoma waliitisha sherehe. Waliitisha sherehe, wakaletewa sherehe.
Wakakataa kuitisha development.
Walikataa kuitisha development. Si waliletewa, si uliona sherehe ilikuwa huko.
Watu wa Bungoma County.
Bungoma County waliitisha sherehe na kujengewa uwanja. Hiyo story iliisha hivyo. Sasa ndio wanalia eti oh, maendeleo inaenda Kisumu.
Na watu wa Homa Bay walienda State House waliitisha maendeleo.
Walienda State House na wakaitisha maendeleo inaenda kwao. Watu wa Kakamega vile walienda State House, uliona vitu zenye walipewa. Yes. The only thing wenye wapewa ni ile bullfighting ndio wajejengewa. But zenye wali Mumias, si walisort Mumias. Si walisort watu wa mbolea.
Walisema.
So it's upon zile vitu zenye nyinyi mnaitisha. Mnaenda Ruto anauliza simple question. Mnataka nini? Mnasema mnataka sherehe watu wa Bungoma. Alafu nyinyi ndio mnalia vile maendeleo inaenda Kisumu. Mtu anapewa ile kitu ile aliitisha. Ukiomba Mungu unataka nini, anakupea ile kitu umeomba. So nyinyi mliomba sherehe, mlipewa sherehe na ikaisha hivyo. That's why inaambia watu wa Kakamega, mkae rada sana. Next 2027 msituletee hawa viongozi wenu hawa. Msituletee viongozi wenye watakuwa wana gamble kwa maisha yenu. We need serious people. Shida yetu si eti shida yetu iko mlima ama iko Nyanza. Shida yetu ni sisi wenyewe.
Inategemea nini wenye kiongozi wenyu mnachagua kiongozi mgani. 2027 mkae chini mchague serious kiongozi mwenye atawakilisha ajenda zenu, sio kukuleta magoons ndani ya uongozi alafu mnaanza kulia. Asanteni sana.